Serikali zetu zimejipanga na mashindano hayo yatafanyika na yatasaidia kuweza kuleta umoja kwa watu, kuacha na masuala mengine ambayo ni ya siasa ambayo yatakuwepo siku zote. Lakini mashindano hayo ya AFCON yakishafanyika hayo, kama mlivyoambiwa, miaka 51 iliyopita ndio mashindano yalifanyika Ethiopia, na Ethiopia sasa hivi wamebidi ili waweze kufanya 28. Kwa hiyo ni kuangalia jinsi gani kwamba na sisi tunaweza tukawa pia na miaka 51 au zaidi, ingawa na uhakika sisi kwa miundombinu ambayo tutakuwa nayo tutahosti mashindano mengine yoyote sio nayo. Kwa hiyo ni jambo leo kufanyika hapa kikao hiki, lakini na press hii na rais kasisitiza kwamba bado maamuzi yako pale pale na hawezi kubadilika. Alafu tujue tu kwamba CAF ni taasisi kubwa sana, ni taasisi kubwa ambayo inafanya maamuzi yake kwa utaratibu. Kwa hiyo hamna mtu yoyote anaweza kubadilisha hayo maamuzi bila vikao kuridhia. Lakini pia na sisi ambao tumepewa tayari, tumepewa kisheria na hatujapewa kama hisani. Kuna mikataba, host agreement zimetengenezwa na tayari kuna hela zimekuwa deposited kwenye bank account ya designated account zile. Kwa hiyo haya mashindano yanafanyika. Tunaomba nyinyi waandishi wetu wa Afrika Mashariki mtusaidie nyinyi kuondoa vita iliyoko nje ambayo inapiga kwamba sisi hatuwezi kuandaa. Nyinyi msimame pamoja na sisi kwamba mashindano yanaandaliwa na yatakuwa mazuri kuliko yaliyopita. Kawaida sisi CAF tunataka mashindano yaliyopita yanayofuata yanakuwa mazuri kushinda yale mengine, na Tanzania mimi na hakika yatakuwa mazuri. Morocco kule ilikuwa ukitoka kwenye mashindano mnakwenda mnajifungia kwa kuogopa baridi. Hapa baada ya mashindano watu watakwenda watazuru, na baridi itakao kuwepo kwenye miji ya Arusha na Nairobi ni manageable. Watu kutakuwa na baridi kipindi hicho, lakini bado wataweza kuwa na maisha mengine baada ya mashindano.
Miundombinu ya Tanzania iko tayari kwa namna gani? Najua umetembelea.
Nilikuwa naomba na nyinyi mtembelee muweze kuona, kwa sababu sisi nia yetu ni kufanya AFCON zote zilizopita ukiondoa ya Morocco ilikuwa tiketi moja mechi mbili, lakini ya Morocco tiketi moja ilikuwa mechi moja. Nadhani mnalielewa hilo, ilikuwa hamna head to head. Na Tanzania nia yetu ni kwamba pia kusiwe na head to head. Kama grupu moja linacheza mechi ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya grupu ile ile ya pili itachezwa Amani. Kama mechi ya grupu jingine inachezwa uwanja wa Fumba, mechi inayofuata ya grupu hilo itakwenda kuchezwa muda unaofuata kwenye uwanja wa Kizimkazi ambao ni inaitwa Suluhu Stadium. Lakini pia mechi ya